Chambua siasa za North Rift kinyang'anyiro 2017. Kukukumbusha tu katika mitandao ya kijamii haswa kwenye Twitter tumeuliza, je, unaona kuwa wakazi wa eneo la North Rift hupiga kura kwa misingi gani? Je, unaona wakazi wa North Rift huwa wanazingatia nini wanapopigia kura viongozi wao? Je, ni mtu binafsi, ni sera, chama ama kabila? At KTN News, at Lofty Matambo, anza na hashtag ama ukipenda alama ya reli kinyang'anyiro 2017, tuangazie maoni yako. Lakini kwanza tupate simu. Nasikia kuna simu. Nani huyo? Wilson Chumo kutoka Bomet. Hujambo?
Niko mzima ndugu yangu. Sasa
Halo Wilson.
nakusikia. Halo.
Naam, Wilson, iwapo unanisikia, swali ama swala?
Ile mimi ningetaka kusema hivi, ni vigumu sana jamii ya Wakalenjin kugawa kura zao.
Naam. Ni vigumu sana.
Jamii za Wakalenjin kugawa kura.
Aha.
Mara nyingi kuna vitu mbili ambaye ina tend kuunite jamii za Wakalenjin.
Ah.
Kwanza ni viongozi wao, pili issue ya land.
Aha. Pili ni?
Issue ya land, land issue.
Oh, naam, ardhi.
Ardhi.
Naam.
Ukiangalia kuanzia 1963 Wakalenjin walipiga kura katika KADU.
Mhm. Naam.
Mwaka wa 2002, despite that opposition ilikuwa kali, Kalenjin walipigia kura Moi.
Naam.
2007 hivyo hivyo.
Mhm.
Mwaka wa 2002 Kenya nzima ilijiunga kupigia kura NAK.
Naam. Kweli?
Na jamii ya Wakalenjin kama walikuwa wamebaki peke yao.
Mm.
Na walijua kwamba serikali imeenda.
Mhm.
Na walipiga kura peke yao.
Mhm.
Tukaja kura ya pili ya chungwa na ndizi.
Mm.
Jamii ya Wakalenjin walipiga kura wakiwa pamoja.
Mhm.
Tukaja tukaenda kura ya red na yellow na green.
Mm.
Nchi nzima Kibaki na Raila wakiwa pamoja wakaunganisha nchi nzima kupigia katiba ndio.
Mm. Naam.
Lakini jamii ya Wakalenjin walisimama imara kwa sababu ya land issue.
Mm. Mhm.
Na walipiga kura peke yao.
Naam.
Tukaja kura ya mwaka 2002, nchi nzima iliungana ikapigia kura NAK na wakabaki na uhuru jamii ya Wakalenjin.
Mm. Naam.
Na sidhani hata leo tukienda 2013 tukapiga kura tukiwa pamoja.
Mhm.
2017 sioni kama kuna miracles yote inaweza fanyika ya kugawa kura ya jamii ya Wakalenjin. Vigumu sana.
Kwa hivyo unasema kwa ufupi kura za Wakalenjin hazigawanyiki. Asante sana.
Hazigawanyiki ndugu yangu, ni ngumu.
Tusonge mbele kwa David Korir kutoka Transmara. Hujambo David?
Mzuri, habari zenu?
Salama kabisa, studioni tuko sawa, sema nasi.
Mimi naitwa David Korir kutoka Mamboleo Transmara.
Twakupata?
Nilikuwa nataka kusema
Mm.
joto, kuna joto ya kisiasa kule sehemu za North Rift, lakini tunafanya hiyo siasa kwa njia ya amani
Mhm. Aha.
na sehemu yote ya bonde la Ufa
Aha.
kuna joto la kisiasa tena,
Na kidogo sauti yako sijui iko chini namna gani, hatukupati vizuri.
lakini sehemu yote ya bonde la Ufa
Aha. Mm.
joto la kisiasa iko, lakini tunapiga kura kwa njia ya amani.
Naam. Asante sana.
Alafu
Aha. Shampoteza. Na Paul Kimeto, kura ya mwisho, hujambo?
Salama sana Bwana Lofty.
Salama sana, karibu kwenye kinyang'anyiro.
Asante sana, nimefurahi kwa kunipatia hii nafasi.
Uko na swali?
Hapana, nilitaka nichangie.
Changia.
Haya, ni mimi natoka kutoka Eldoret na ningependa kuchangia kwa in two points.
Mhm. Mhm.
Jambo la kwanza nataka niongee kuhusu hii jambo ambalo swala ambalo umeuliza kuhusu joto la kisiasa.
Mm.
Na joto la kisiasa sana sana huku Uasin Gishu unapata kwamba tuliona yule gavana wetu ambaye anayeondoka ni alikuwa sana sana wakati ile wa nomination akaita vijana pale street na ilionekana Kenya mzima.
Mhm. Mm. Naam.
Kwa hivyo sasa unapata kwamba wakati alipata ile endorsement kutoka Deputy President akawa sasa akazingizia vyombo vya habari.
Mhm.
Otherwise kuja pale Uasin Gishu unapata kwamba ni ile shinikizo kutoka kwa Buzeki ambayo imemfanya yule Mandago ya kwamba
Mm. Mhm.
Hajaweza kustahimili ile competition. Jambo la pili nataka niongelee kuhusu kuzingatia wakati.
Naam, haraka upesi, muda haunasi.
Sawa, kuzingatia jambo la kuzingatia, tunaangalia sera.
Naam.
Yule kiongozi anaweza kuunganisha jamii sana sana Uasin Gishu, kwa sababu makabila yote kutoka Kenya wako katika Uasin Gishu.
Naam.
Jambo la pili tunaangalia mipangilio kuhusu vijana, tunapata kwamba ile crime rate inakuwa inaharibika kwa sababu vijana wako idle.
Naam, nafikiri tushapata hoja zako, asante sana. Tutabidi tumalizie hapa, alafu tumalize na mgeni wetu kule I&M. Amezungumza huu bwana wa mwisho kwamba kunazo sera wanaangalia hapa na pale, lakini sijui kama anasema ukweli.
Kwa haraka ningependa kutofautisha ushindani katika county level na ushindani katika ya kitaifa.
Santa.
Jambo la kwanza nilisema wakati nafika kwa kura za kitaifa, pahali mgombezi anatoka huwa jambo la kuzingatiwa, lakini bonde la ufa ni tofauti kwa sababu jinsi umevyoonyesha kuna Turkana, kuna Samburu, kuna Pokot. Kulingana na tofauti za kikabila tofauti, utapata kwamba wao pia wanapigia mtu zaidi ya sehemu anayotoka. For example, ukiona Turkana wanampigia Raila, si ati wanapiga pale kulingana na ukabila wake, labda ni kumpenda yeye kama binafsi.
Naam.
Sasa ikifika kwa kura za kitaifa, bonde la ufa linaonekana kwamba kwa muda mrefu wao piga kulingana na yule watakayempenda. Kwa mfano, wacha nikuonyeshe 2007 walimpigia Raila na hiyo walimpigia kwa sababu walimpenda yeye.
Kwa jumla kama jamii nzima kabisa, hivyo tu.
Baada ya 2007 kuja 2013 wakasema yeye tulimpigia lakini akatusahau. Wakavuka wakampigia, hakuna aliye.
Lakini aliwasahau vipi na hakuwa amekalia kiti?
Ilikuwa ni kwa sababu ya mambo mawili. Mau, ukiweka jambo la Mau, walihisi kwamba alikosa kuwatetea wakati alisema anataka kuwatoa katika eneo la Mau.
Kweli.
Jambo la pili kwa haraka ilikuwa ni kwamba wakati Uhuru Kenyatta alisemekana yeye ndio mgombezi, jambo la kwanza wachanganuzi wa kisiasa walisema haitawezekana. Jamii la Wakalenjin na Wakikuyu hawawezi kusikizana, lakini bado walipiga. So hiyo inaonyesha kwamba, hiyo inaonyesha kitu moja kwamba
Naam, naam, nitarudi kwako, naambua mgeni wangu hatarudi tena, nyinyi konyani tena. Nitakuwa nanyi kutoka saa 1 hadi saa 1:30, saa 1:30 hadi saa 2. Neli, labda tukimalizia na wewe, je, siasa ama kura za bonde la ufa hazigawanyiki kweli kivyovyote?
Siasa za kura za bonde la ufa zitagawanyika vile umeonyesha, hata kufuata ile msingi ya
Miaka iliyopita.
2013, kama vile unaona sasa, yeah, Narok, it's in Rift Valley, na unaona kwenye Narok inaelekea.
Naam. Aha.
Samburu County ulionyesha in 2013 walipiga very highly for Raila Odinga, lakini saa hii Samburu County iko ndani ya KANU kabisa kabisa, na naona huko juu watapigia Uhuru Kenyatta.
Naam. Aha.
So inategemea vile watatafuta kura kwa hizo the places yenye hawana strength. Places kama Baringo, for example, where I come from, Jubilee itachukua kura.
Naam. Naam.
Uasin Gishu County, Elgeyo Marakwet County, Jubilee itachukua, itashinda kwa umbali. Lakini places sasa kama Narok wanafaa kufanya bidii.
Aha.
Places kama Samburu mtu afanye bidii yake, lakini kusema ukweli ni ngumu kusema, but Rift Valley is solidly Jubilee.
Aha. Naam, asante sana. Nafikiri anapigilia msumari. Dakika zimetuishia.
kumaliza tu hilo jambo, NASA litaongeza kura kwa asilimia kidogo, si kama 2013, kwa kidogo. Jambo la pili, jinsi ulivyoonyesha kura za Mudavadi na kura za Raila kama Uasin Gishu kama Nandi itakuwa kwa pamoja.
Naam.
Na mwisho kabisa, ikifika katika ushindani wa county level, ukabila unashuka kwa sababu wale ni kabila moja.
Zitaingia NASA.
Kwa mfano, Buzeki ni Mkalenjin, Mandago ni Mkalenjin, ukabila inashuka, sera inaingia.
Wow. Aha. Na Bwana Kiptoo, tutakuja kutoka muda mtazamaji, mwendo wa saa 1:30 hadi saa 2 tutakuwa tunachanganua hilo. Je, zinaweza kugawanyika pale chini? Tuko na kaunti ya Turkana ambapo kuna Kipute Josephat Nanok na Munyes, na vile vile tuko na West Pokot Lonyangapuo pamoja na Simon Kachapin, kule kutakuwa na kipute, au sio? Kwa hivyo usiondoke mtazamaji, na mpisha mwenzangu Ali Manzo ambaye atakuletea taarifa ambazo zimegonga vichwa vya habari leo, lakini kinyang'anyiro 2017 bado kinaendelea.
Lazima.
Sisi, mimi na wageni wangu tuondoka kidogo tuweze Kunywa kopo la uji hapa nje kidogo, lakini wewe usiondoke, manake tuarudi hapa hapa kuendelea kuchanganua hadi saa 2. Karibuni. Naam, asanteni.